Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tutazungumzia maana sahur, maana ya daku na wakati wa kula daku. Lakini nikuombe, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na ndugu zangu, maana sahur, maana ya daku, istilahan, kwa mapatano ya wanawachuoni. Istilahan, kwa mapatano ya wanawachuoni, wanasema huwa ma yatanawaluhu shakhsu, daku ni kile anachokula mtu min at-ta'ami washarab, yani kile anachokula au anachokunywa, fi akhiri laili, mwisho wa usiku. Wanasema wa huwa mukhtassu billadhi yuridu siyam, na daku ni haswa kwa yule ambaye anataka kufunga. Ndugu yangu, kama hauna mpango wa kufunga, daku halikuhusu kabisa kabisa. Anasema khaswatan fi shahri Ramadhani almubarak, na daku haswa linaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa waktu sahur, wakati wa kula daku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara aya nambari 184. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakulu washrabu. Mwenyezi Mungu anasema nakuleni na kunyweni, hata yatabayyana lakumul khaytul abyadu, mpaka uwabainikie, yani iwabainikie alfajiri, maanake mpaka mawingu ya meupe, mawingu ule weupe wa alfajiri, maanake mpaka alfajiri ianze kuchomoza, min alkhaiti alaswadi, kutokana na mawingu meusi, min alfajiri, alfajiri, yani manake kuleni na kunyweni, manake usiku wote ni ruksa mtu kula daku mpaka pale ambapo ataona alfajiri inaanza kuchomoza, yani weupe ule wa alfajiri unachomoza na kiza kile cha usiku kinapotea. Huo ndio mwisho wa kula daku. Wa yadkhul waktu sahur, na unaingia wakati wa kula daku, unaanza wakati wa kula daku binisfi laili, kuanzia nusu ya usiku, maana yake kuanzia saa 6 na kuendelea. Ina maana ukila wewe saa 4, saa 3, saa 5, hilo sio daku la kisheria. Daku linaanzia binisfi laili, kuanzia nusu ya usiku. Wayantahi bitului alfajri sadiq, na linaishia alfajiri pale inapoanza kuchomoza. Wa qala al-Imamu Nawawi, na amesema al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema waktu sahur, na wakati wa kula daku, baina nisfi laili, unaanzia nusu ya usiku, unaanzia nusu ya usiku, wa tului alfajri, mpaka alfajiri inapoanza kuchomoza. Hayo ni maneno ya al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anasema wa kullama taakhara kana afdalu, na kadri mtu anavyochelewa kula daku ndio inakuwa bora zaidi, ndivyo inavyotakiwa. Yani daku kadri unavyochelewa, kwa mfano ukala daku saa 7 au saa 8 au saa 9 au saa 10, yani kadri unavyochelewa ndivyo inakuwa ni bora zaidi. Faqad warada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuakhiruhu, imepokewa mtume alikuwa akichelewesha au akichelewa kula daku. Mtume alikuwa akichelewa kula daku kama ilivyokuja katika hadithi sahihi kabisa, anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam wa Zaid ibn Thabiti, kwamba mtume na Zaid ibn Thabiti tasahara, walikula daku. Falamma faragha, walipomaliza, min suhurihima, kula kwao daku, qama nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam ila salati fasalla, mtume akanyanyuka kwenda kuswali na akaswali. Maana yake ni swala ya alfajiri. Hii inatuonyesha kwamba mtume alikuwa akichelewa sana kula daku, alikuwa akichelewesha sana mtume kula daku. Qulna li Anas, maswahaba wanasema tukamuuliza Anasi, kam kana baina faraghihima min suhurihima, muda gani ulikuwa baina ya kumaliza kwao kula daku, wa dukhulihima fi swala, na kuingia kwao kwenye swala. Anas ibn Malik akawaambia maswahaba, qadru ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya, ni kiasi kama cha mtu kusoma aya 50.
Ni kiasi kama cha mtu kusoma aya 50, yani tangia wamemaliza kula daku mpaka kwenda kuswali swala ya alfajiri. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kula daku na tusiwahi kula daku, tucheleweshe. Kadri unavyochelewa kula daku ndivyo inavyokuwa bora kwa ajili ya funga yako na lile daku kukupa nguvu mchana wa mwezi wa Ramadhani, kuliko ukiwahi kula mapema. Kwa mfano ukala saa 3 ya usiku au saa 4, kwanza hilo kisheria sio daku, hilo kisheria sio daku. Wallahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Salamu anajua zaidi.